Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tulikuwa na utekelezaji wa ilani wa halmashauri kuu ya kata ya Mtoni. Hii yote ni katika kutekeleza yale yote ambayo 2020 nilikabidhiwa na Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuendesha jahazi hili ya kata ya Mtoni kwa kipindi cha miaka 5. Kwa kweli leo nimewasilisha yale yote ambayo niliyotekeleza kwa miaka hii mitatu kuanzia 20 mpaka hii 2023, yote niliyotekeleza ambayo nilikabidhiwa kwenye ilani. Mojawapo ikiwa ni barabara. Barabara ziko katika viwango vya hali ya juu. Katika mfuko wa DMDP nimepata barabara 16 katika kata hii ya Mtoni nimepata. Pia nimepata soko kubwa la kisasa ambalo wananchi wangu walikuwa na changamoto kubwa ya kupata bidhaa bora na mahiri na zenye afya bora. Vyote tumezitekeleza nikishirikiana na pesa kutoka katika mfuko wa serikali kuu na pia katika halmashauri yetu hii ya Temeke na DMDP. Mikopo kwa kina mama ya 10% kina mama, vijana na walemavu, yote hayo yamefanyika. Pia pamoja na hayo, namshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi alizotushushia, na mimi kata yangu ikiwa ni mojawapo nimepata pesa za kutoka kwa mama milioni 366 zimeingia katika kata yangu ya Mtoni, ambazo nimepata madarasa. Nimepata madarasa katika shule ya sekondari ya Relini, nimepata madarasa 4 shule ya msingi Mtoni, nimepata madarasa shule ya msingi Bokorani, shule ya msingi Sabasaba. Kuna kituo cha afya, kituo cha afya kiko tayari, nimeshakisemea, nafasi ipo na tayari nimeshaahidiwa na mkurugenzi wetu wa manispaa hii ya Temeke kama tutalifanyia kazi hii zahanati yangu ambayo ni ndogo, basi itashughulikiwa na Mwenyezi Mungu akijalia, kabla ya kumaliza awamu hii basi tutakitekeleza, tutapata kituo cha afya katika kata hii ya Mtoni. Kwa hiyo namshukuru sana kiongozi wetu mahiri Mama Samia. Pia miradi hii yote namshukuru mkurugenzi kwa kutupa ushirikiano mkubwa ili kuweza kufanikisha wananchi wetu wa kata ya Mtoni waweze kupata mahitaji yote muhimu. Pia kuna vipaumbele ambavyo nilipoingia kwenye uchaguzi, vipaumbele hivi wananchi wa kata ya Mtoni walinipa ili niweze kuvifanyia kazi, na vyote nimevifanyia kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kaniwezesha, nimeweza kuvikamilisha, lakini viko ambavyo vinaendelea. Nategemea Mwenyezi Mungu akinijalia basi tuweze kuvikamilisha mpaka tukifikia katika uchaguzi mwingine. Baada ya hapo, nashukuru sana wajumbe wamenielewa na wamenisikiliza kwa makini, na wao wametoa mawazo yao na mengine mengi ambayo bado hatujafanyia kazi nimeyapokea, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wahakikishia nitayafanyia kazi inshallah, Mwenyezi Mungu akitufikisha 2025. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!